Kwa maana ya kwenye pepa lazima Wydad utawapa nafasi kubwa, kwa maana utawapa nafasi kufikia 70% ya kuweza kufuzu. Lakini mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine kuna bahati, wakati mwingine kuna kujitoa, matokeo yakaenda yakabadilika na pengine Simba akapata nafasi. Ndio ambayo tunaomba. Na hata wenyewe Simba ikitokea leo hii wamepoteza kwenye hiyo mchezo, huwezi kuona pengine wanaanza kushikana mashati.
Kwa taswira hii ni mchezo wa rangi gani tutakwenda kuuona siku ya Jumamosi? Karibu Dominic Salamba.
Kwanza kimsingi ni mechi ngumu kama unaweza kuzungumza, unapozungumzia Wydad unazungumzia ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika ambazo zina mafanikio si tu ya kimataji, lakini pia hata kwenye uwekezaji. Ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zinatumia bajeti kubwa kwenye swala zima la usajili, wana wachezaji wakubwa, lakini pia hata ukiangalia miundombinu ya maeneo ambayo wanaoishi ni miongoni mwa timu kubwa. Tunafahamu nchi ya Morocco ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa yakifanya vizuri kwenye soka na imekuwa na maendelezo mzuri kwenye system yao kuanzia kwenye soka la vijana. Wanapozungumzia katika hata michuano ya kombe la dunia iliyopita umeweza kuona kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ni taifa kubwa. Kwa hiyo kukutana na Wydad Casablanca maana yake unakutana na mlima mkubwa, lakini ili uweze kuwa mkubwa siku zote ni lazima uweze kucheza na wakubwa na uweze kupata matokeo dhidi ya wakubwa. Kwa hiyo hiki ni kipimo ambacho kinaweza kwenda kuitoa Simba sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Kama utaweza kuzifunga timu pengine kutoka Msumbiji, Malawi, Komoro na sehemu zingine, bado haitakufanya uweze kuwa giant barani Afrika, kwa sababu watu wanaangalia timu kama Wydad, wanaangalia timu kama Mamelodi, wanaangalia timu kama Ahly. Hizo timu ambazo ukikutana nazo basi Afrika nzima kama sio dunia inakuwa inaangalia kuona kitu gani ambacho inakwenda kufanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Simba inakwenda kumpa historia, inakwenda kumfanya pengine atengeneze rekodi ambayo itakwenda kuishi vizazi na vizazi. Lakini ni mechi ngumu, tunafahamu umetoka kuzungumza Wydad ni miongoni mwa timu ambazo achilia mbali kwa bingwa mtetezi katika hatua ya makundi umeweza kuona kama umeweza kuzungumza kwamba katika mechi za away alicheza mechi tatu, alishinda mechi moja, alifungwa moja na alisuluhu moja, lakini mwisho wa siku akaja akaongoza kundi. Lakini pia unafahamu katika ligi ambacho anakifanya katika ligi ya Morocco ipo kwa nafasi za juu. Kwa hiyo si mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa ambao Simba wataingia na tahadhari zote kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini kwa sababu ni hatua ya mtoano, kuna wakati mwingine hizi records, takwimu ambazo zinakuwepo zinakuwa ziweki out. Ni wakati mwingine ni maamuzi na mipango ya dakika 180 ndio ambayo inaweza ikaisaidia timu kuweza kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika msimu uliopita unaweza kuona Petro Atletico ya Angola anakutana robo finali na timu ya Mamelodi. Ilikuwa ukiangalia kwa maana ya takwimu, rekodi zote zilikuwa zipo kwa Mamelodi Sundowns, kwa pengine angekuwa na njia rahisi ya kuweza kufuzu kuingia hatua nusu finali, lakini aliweza kushangazwa mechi ya ugenini anapoteza magoli 2-1, mechi ya nyumbani anatoka sare 1-1, anaondoshwa na kupata Petro Atletico kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mara nyingi mechi kama hizi zinakuwa zina tabia yake, zinakuwa na atmosphere tofauti, na kile ambacho kinakwenda kutokea si ambacho mara nyingi kinakuwa kinahusiana na takwimu za kwenye karatasi ambazo zote zinakuwa zipo na zinakuwa zimeendelea kuishi.
Dominic Salamba, baada ya kunipa majibu ya swali la kwanza napata maswali mbele. Simba ndo timu yenye rekodi ya kucheza robo fainali mara 4 kama sijakosea. Mara 3 Champions League ya Afrika, mara moja shirikisho barani Afrika. Ndivyo. Na Simba alikufa kwa TP Mazembe tunakumbuka, alikufa kwa Orlando huko juzi tu kwenye shirikisho, lakini ashapigwa na Sauzi Kaizer Chiefs, ashapigwa huko maeneo, si ndio? Simba inaonekana ina uwezo wa kwenda makundi, kwenda robo kutoka makundi. Lakini Simba miaka 5 haijaonyesha kwamba ina uwezo wa kutoka kwenda robo kwenda nusu fainali. Tofauti ya misimu minne na msimu huu, kipi kinaweza kikawa sababu ya Simba kuvunja ukiwa huu wa kwenda nusu fainali kwa mara ya kwanza?
Nafikiri hilo ni swali zuri kwamba kwa nini katika mara zote ambazo amekuwa akipambana Simba kufanya vizuri katika michuano whether ya klabu bingwa kombe la shirikisho, basi anakuwa anaishia kwenye hatua ya robo finali. Nafikiri hapo ndio kwenye mzizi wa swala ambalo nataka kuliuliza, na ni swala la msingi kwa sababu kadri unavyozidi kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine ndipo unapokutana na timu ambazo zina ubora wa hali ya juu. Kwa sababu ukiangalia unapozungumzia kwenye hatua ya makundi unazungumzia timu 16 ambazo zinakuwa zinaingia. Ukija kwenye hatua ya robo finali unazungumzia timu 8. Kutoka kwenye timu 8 kwenda nusu timu 4. Kwa hiyo zile timu zinakuwa zinajichuja kuanzia kwenye 32 kwenye 16 inaendelea kupungua mpaka baadaye unakutana na timu 2. Kwa hiyo ambacho mimi naweza nikazungumza kwa haraka haraka ni kwamba pengine wanatakiwa waangalie kwenye squad ambayo wanakuwa nayo. Je, ni kikosi ambacho kinawafanya kiweze kuwafikisha kwenye nusu finali au kwenye finali? Kwa sababu unapokuwa huku chini kwenye hatua makundi Kutana na timu kama let's say Vipers, timu kama kutoka labda Algeria, kutoka maeneo mengine labda Tunisia, maeneo mengine ambazo zinakuwa ni timu za kawaida. Unavyozidi kusogea unakwenda kukutana na miamba ya soka barani Afrika. Leo ukiangalia kwenye zile nane bora unaweza kuona timu gani ambazo zipo kwenye hii hatua. Unakuta kama kwa timu ambazo ziko kubwa. Je, hizi timu ambazo zimeingia kwenye hatua robo finali, vile vikosi ambavyo wanavyo wao, je, na wewe una hiyo capacity ya kuweza kuwa nayo? Unao watu, bajeti yako ya wachezaji ikoje? Aina ya watu ulionao, benchi lako linakidhi kuendana na vile viwango vya wale watu? Kuna kipindi nilikuwa nazungumza kwamba ili uweze kufanikiwa kufika nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika au shirikisho au uweze kuchukua ubingwa wa Afrika, basi hata kwenye usajili wako, management yako lazima iwe inashindana na timu kubwa. Yaani leo tuanze kuona Simba pengine na timu nyingine Tanzania ikiwania mchezaji pengine na Mamelodi Sundowns, pengine na Zamalek, pengine unazungumza na Petro Atletico, unazungumza na Wydad na Raja Casablanca. Tukifikia kwenye hizo level za kuweza mchezaji kuweza kuopt badala ya kwenda Mamelodi, basi aopt kuja Simba Tanzania au timu nyingine. Ukifika kwenye hizo level, maana yake tayari una capacity ya kuweza kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu hizo timu ambazo zilikuwa zinamhitaji ndizo ambazo zimekuwa zikichukua haya makombe mara kwa mara. Lakini kama tutakuwa tuna hiyo capacity, kwa maana kwamba kuweza kuwa na misuli ya kuweza kunyang'anyana wachezaji na hizi timu kubwa, maana yake unaweza kuja kuchukua, lakini kama ni fluke, kwa maana kwamba itokee tu bahati wakati fulani, lakini si kitu ambacho kiweza kake kimekaa sawa. Leo ukiangalia Mamelodi wana quality zote ambazo Ahly anazo, ambazo Wydad anazo. Kwa hiyo kusikia Mamelodi anachukua ubingwa wa Afrika ni kitu cha kawaida. Leo hii ukiangalia hao wenyewe Wydad wana quality kubwa, ukiwaangalia Ahly wana quality kubwa, ukiangalia Raja Casablanca wana quality kubwa. Kwa hiyo hizi timu ndio zinakwenda kuwania kwenye nafasi ya nusu finali au finali. Kwa hiyo kubwa ambacho Simba anatakiwa kifanye, hata kama mwaka huu pengine atafanikiwa au akishindwa kufanikiwa, lazima aangalie kwamba sasa anatakiwa kikosi chake kiweze kureflect, aanze kufikiria kusajili wachezaji ambao sio wa kumpeleka hatua ya makundi. Makundi ameshacheza na ana hiyo capacity. Yaani hizi timu za nchi hizi za kutoka Central Africa, kutoka Afrika Kusini na kutoka kwa upande wa Afrika Kati anaweza kuzimudu. Ndio maana amekuwa na tabia kuingia mara kwa mara. Lakini je, sasa anaweza kwenda kupambana na miamba? Je, ukiangalia leo kwenye kikosi cha Simba ambacho wanacho, kuna wachezaji wangapi ambao wanaweza wakapata nafasi kwenye kikosi cha Wydad, kwenye kikosi cha Mamelodi, kwenye kikosi cha Ahly? Tukifikia hapo ndipo tutakuwa tuna capacity ya kuweza kuona sasa timu zetu zinaweza kuwa na uwezo wa kwenda kuwania ubingwa wa Afrika bila shaka yoyote. Unless otherwise itakuwa ni fluke au ni bahati kama bahati zingine ambazo zikatokea katika maisha kwa watu mbalimbali.
Kwa lugha rahisi tuseme Simba hawezi kwenda nusu fainali.
Usinikoti vibaya. Yaani ukija kiuhalisia, ukija kwenye karatasi, ukija kuanalyze ukubwa wa hizi timu kuanzia kwenye maandalizi, uwekezaji, aina ya wachezaji walionao, ni ngumu kwa Simba kuweza kupenetrate. Tukija kwenye uhalisia, yani umekaa sasa unaanza kuanalyze kikosi cha Wydad ambao walivyoweza kuwekeza, aina ya mpira wanaocheza, matokeo ambayo wanayapata, historia walionayo, makombe walionayo, huwezi kuipa nafasi Simba. Nimezungumza kwa nini? Ni tayari ni timu kubwa ambayo imejipambanua na imewekeza kwa muda mrefu, lakini umeshaingia kwenye mashindano, kuna wakati inaweza kutokea. Si kwamba ukimfunga Wydad au ukimfunga Ahly basi maana yake una bora kuliko Ahly.